CAF bwana wamesisitiza kwamba uwanja utakaotumika kwenye fainali mkondo wa pili kati ya Simba dhidi ya RS Berkane ni ule ule wa Amaan Stadium, wala hakuna mabadiliko yoyote. Zaidi zaidi wamebadilisha muda tu kutoka saa 12 za jioni mpaka saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote kwenye eneo ambalo mchezo huo utapigwa. Zaidi zaidi ni mabadiliko tu ya muda kama nilivyosema kwamba muda awali ilikuwa unasomeka saa 12, lakini si hivyo, mchezo utapigwa majira saa 10 kamili kwa saa za Tanzania. Sasa hiyo inaweza kawaathiri Simba ama vipi? Of course inaweza kawaathiri kiasi chake, kwa sababu mashabiki wengi sana walikuwa wameshajiandaa kwamba watasafiri kutoka Mwanza, kutoka wapi kwenda kushuhudia mchezo wenyewe Dar es Salaam. Sasa itakuwa ni ngumu sana mashabiki yao kubadilisha mawazo ndani ya wiki moja tu. Yaani shabiki atoke Mwanza ama atoke Mbeya afike Dar es Salaam afu atafute boti aende mpaka Zanzibar. Itakuwa ni changamoto kidogo. Itakuwa ni rahisi sana kwa wale ambao wako Dar es Salaam na wale ambao wako Zanzibar huko huko, lakini itakuwa ni ngumu sana kwa wale ambao wako mikoa ya mbali, yani mikoa kama Iringa, Njombe, Mbeya, hata huku Mwanza pia, Arusha na mikoa mingine mingi. Kumbuka watu huwa na set budget mapema ili mwisho wa siku mambo yasizidi kuwa mengi. Lakini jana kulikuwa kuna taarifa kwamba Berkane walikuwa wameshafanya booking ya hoteli kule Zanzibar kwamba wakifika watatumia hoteli hiyo kwenye kula, kulala na nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo tayari walikuwa wameshafanya booking na wamelipa hela. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. So Berkane, hii taarifa ni njema kwao, lakini kwa Simba Sports Club ambao wao huwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, inaweza ikawa ni taarifa ambayo si nzuri sana. Jana ilikuwa ni juzi, Crescentius Magori ambaye ni CEO wa klabu ya Simba, ni CEO? No, hapana. Sio CEO. Alienda kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa na yeye alijiridhisha kwamba uwanja ule uko tayari kwa mchezo, lakini hiyo haijabadilisha chochote kutoka kwenye ile kauli ya CAF ama statement kutoka CAF ambayo inathibitisha uwanja ambao utatumika ni New Amaan Stadium ama New Amaan Complex pale Zanzibar na si Benjamin Mkapa kama wengi tulivyotarajia. Kwa hiyo iko hivyo. Zaidi zaidi kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine hapa katikati, CAF wenyewe watasema, lakini itakuwa si rahisi tena CAF kubadilisha mawazo ikiwa zimebaki siku 6-5 kuelekea mchezo. Naamini CAF watasimamia kwenye hicho hicho walichokizungumza. Of course Simba hapo kwenye pressure sana kwa sababu jana walipoteana mabao mawili kwa bila pale Morocco. Kwa hiyo watahitaji kupata angalau mabao matatu kuvuka moja kwa moja bila kuruhusu bao, lakini vile vile watahitaji kufunga basi angalau mabao mawili ili wakajiulize kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na posti kutoka kwenye channel hii, kwa sababu ukisubscribe maana yake ni kwamba utakuwa mnufaika wa kwanza. Kila nikipost unakuwa wa kwanza kuona posti kutoka kwenye channel hii pendwa ya Yes Online, channel ambayo of course bado inajitafuta na inahitaji kufika mahala fulani. Na kushukuru sana ambayo wewe unatumia muda wako kufuatilia posti kutoka channel hii. Endelea kufuatilia. Asante.
Yes.